Wanasema usipomwona shabiki wa Simba sasa hivi kavaa jezi, ujue anajificha ficha, aamini kwamba huyu mimi nikashinda zangu, lakini huyu atafungwa.
Kuna mtu asiyejua? No. Kuna mtu asiyejua kama kuna mtu asiyejua Fetete Simba?
Haya, kila mtu anajua.
Hata atakayezaliwa leo akija, kuna mtu anaitwa Fetete ukiniona
Lakini kuna ile kutembea hivyo, watu wasije wakaniona leo Okello kati ya hat-trick.
ili iweje? Kwa nini?
Wewe hujasikia?
Kuna mechi anazotia hat-trick.
Wewe hujasikia?
Mbona mechi nyingine hata goli moja hapati? Mechi zao zile za mambo fulani ndo atia hat-trick. Mbona hata goli moja hapati? Kuna mechi goli moja hapati. Imekuwaje yani? Yaani mimi kifupi sijashtuka, vitu vya kawaida hivyo.
Haujashtushwa na hat-trick ya Okello?
Hata kidogo. Mimi kinachonishtusha ni timu yangu, kwa sababu leo walizungumzia timu yangu, mechi yao ngumu. Leo sijui kuna madola yameahidiwa, sijui vitu gani. Na nimeshangaa mechi tumecheza kwa kurelax, yani ni mechi nyepesi, sijawahi kuona, hatujawahi kucheza mechi nyepesi kama hii ligi kuu.
Walikuwa wanawaitania wakamiaji, Singida wanawaitania wakamiaji.
Wakamiaji, lakini nimeshangaa leo waandishi wao waliandika mabarua, manoti, kila kitu, lakini yani nimeona mechi ni nyepesi kama sijui tumekutana labda zile mechi tunazochezaga za CRDB zile za mwanzoni ndio tumekutana na leo, tofauti hata tukutana nayo kule.
Matumaini hapo. Wewe una KMC na JKT.
Matumaini bado yapo. Nisikize nikwambie, matumaini bado yapo, aishi mpaka iishe, yaani mpaka hatua ya mwisho. Sisi malengo yetu yalikuwa ubingwa, lakini kutokana na hali ya kikosi chetu tulivyoanza msimu, hatukuanza vizuri. Msimu wa pili ndo tumeanza vizuri. Kwa hiyo tukipata ubingwa sawa, hatutopata sisi tutafanyaje? Tunamshukuru Mungu, tunaanza msimu upya, lakini aishi mpaka iishe. Yaani tuwaachie, sijui leo watatangaza ubingwa, sio kweli. Yaani hata hiyo siku yenyewe hiyo Jumaa ngapi, si Jumanne, yaani ndo anakutana na mechi ngumu hajawahi kukutana nayo.
Tarehe 30. JKT.
Ndo nakwambia hiyo. Hiyo Jumanne
Lakini unaposema wapate sawa sipata sawa, tarehe 4 ujue kama unanitisha kwamba pia hiyo tarehe 4 pia nao unasema akipata sawa sipata sawa.
Tarehe 4 hiyo sio asubuhi tu. Kikosi chetu, kikosi tulichokuwa nacho sasa hivi, yaani ninakiaminia 100%. Ni vile tu Pemba mbali, ningekupa ushahidi kwa sababu na asilimia kama 80 hivi za kutokwenda, lakini Azamu atufunge tena sisi. Azamu nakwambiaje, tumemaliza mechi hapa tarehe 4 tuna mechi Pemba. Azamu atufunge sisi, niambie chochote utakachojisikia,
Azamu akikufunga Fetete Star,
niambie chochote utakachojisikia, chochote omba, nimekupa ruhusa, chochote omba.
nikuombe chochote ninachojisikia. Acha kaburi, hebu nimulike.
Azamu atufunge sisi.
Tuanze upya kwanza Fetete. Tuanze upya. Twende taratibu. Ile Fetete wewe mtu wa maana sana. Azamu akikupasua tarehe 4,
Niombe chochote unachokitaka kutoka kwangu, chochote kiwe nje ya uwezo wangu, ndani ya uwezo wangu.
ninachotaka mimi.
Azamu niombe chochote kiwe nje ya uwezo wangu, ndani ya uwezo wangu, nakupa Jadu.
Azamu akikupasua tarehe 4, Mimi ninachoomba mimi kipo ndani ya uwezo wako.
Basi nimepata asubuhi tu Azamu akipata goli
Nimepata. Azamu. Unajiamini Fetete?
na timu yangu sio kubabaisha, ni vile tulianza msimu vibaya, katikati ya msimu timu yetu imegeuka. Kuna mtu alijua watu leo walivyomuona upande Duchu, upande nani, wakasema mama leo tunakufa sisi.
Mligo.
Hatuna timu ya kufa sisi jamani, sisi tushavuka huko, sio yote anawekwa anacheza. Wewe ulitegemea leo Singida wangecheza mpira ule? Singida alitukamia mechi ya kwanza, lile goli la kuchomoa, tunaomba Mwenyezi Mungu. Leo hii mechi nyeupe kabisa, ndio vile tu tumekosa magoli mengi ya kutosha, hamna kitu.
Sawa sawa. Basi kila la heri.
Narudia tena, Azamu sio akinipasua, akipata hata goli hili, narudia tena, akipata hata goli hili, sisi wale wazee wa kubeti tunasemaje?
Akikupasua. Ishapata.
Jiji ikitoka nitafute.